Naitwa Godwin William Misungwi, leo niko hapa Pugu. Kuna vitu vingi ambavyo nataka tujifunze hapa, lakini kikubwa zaidi nimekuleta Pugu hapa kwa ajili ya kujifunza fursa. Pugu Mnadani, kama unavyoona kuna watu kibao, kuna ng'ombe kibao, kuna vitu kibao ambavyo vinafanyika hapa ambavyo wewe ndugu Mtanzania leo utajifunza na utajifunza baadhi ya mambo kutoka kwa watu ambao wako hapa wanafanya biashara. Kaa na mimi, jifunze kuhusu ujasiriamali, jifunze kuhusu falsafa, cheka, tabasamu kwa vitu vingine mbalimbali ambavyo nitazidi kuvioji. Interview na watafuta hela, watafutaji ambao hawajalala mpaka leo wanapambana, sio kwamba wanapata sana, wanapata kiasi, lakini kila siku wanakaza ili kuendelea kupata zaidi na zaidi na kujenga maisha. Hizi gari unavyoona, hizi gari ndo zinahusika katika usafirishaji wa wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kila wanyama mbalimbali wanaoletwa hapa Pugu. Zinatoka mikoani huko zinaleta hapa. Sina stori nyingi, nataka wewe ujifunze kupitia watu ambao wako hapa, wapo wanafanya biashara. Blaza, blaza.
Za ng'ombe.
Biashara za ng'ombe. Nimekutana na mdau hapa. Naitwa Godwin, unaitwa nani kaka?
Naitwa Geoffrey.
Geoffrey. Ya, kwa hiyo hapa Pugu Mnadani unajihusisha kuuza ng'ombe au kufanya kitu gani?
Kuuza ng'ombe.
Kuuza ng'ombe.
Yeah.
Watanzania wanakuangalia, wanataka wajifunze kitu kutoka kwako. Ni biashara ambayo unajihusisha wewe, inalipa au hailipi na kitu gani ambacho kinafanyika? Na kama ukitaka kufanya iwe kubwa zaidi, kuna mtaji gani unahitajika kufanya hivyo? Kwa hebu nipe kidogo hints kidogo ya biashara zako kwa kifupi zaidi.
Si biashara zetu kwamba tunanunua kwa wakulima.
Ndio.
Na sisi tunauza kwa wachinjaji.
Wachinjaji.
Kaloni kule.
Ndio.
Ni tunanunua kwa watu wa mkoani. Na kuna wale wachinjaji ambao wanakuja kununua kwetu sisi. Sisi tunanunua kwa wakulima na wachinjaji wananunua kwetu sisi.
Okay, mchinjaji moja kwa moja hawezi kununua kutoka kwa huyu ambaye anatoka mkoani.
Hawezi kununua kwa sababu yeye biashara yake anafanya mpaka asubuhi kule.
Okay.
Anakesha usiku kucha.
Ndio.
Kwa hiyo yeye hawezi kuja kununua moja kwa moja, maana sisi biashara sisi tunaanza wao kipindi wanauza nyama, sisi huku tunanunua usiku.
Na mnafanya biashara zenu. Nashukuru sana blaza. Watanzania wamekuona na wamesoma kitu fulani. Kwa hiyo mtaji unaohitajika hata milioni 1, milioni 2 mtu anapush biashara.
Hata milioni 1 tu.
Hata milioni 1.
Hata 500,000 tunatosha.
Faida yake inakuwaje?
Faida? Unaweza kununua ng'ombe ya 400,000 na mtaji mkubwa wanapata nyingi zaidi kwa sababu hata msingi wao ni mkubwa.
Okay. Nashukuru sana kwa interview, nisikucheleweshe mnadani. Nadhani tutakutana huko na mimi nifanye mambo yako. Unasema unaitwa nani?
Geoffrey.
Kidole Mkumbo.
Emmanuel Kidole Wewe ni mkulima au wewe ndo mlanguaji?
Mkumbo. Mimi mlanguaji tu hapa hapa.
Unacheki mzigo ukiona mzigo?
Yaani naenda kwa muhindi nachukua natembeza, nikipatikana napelekea chake changu na kana cha juu.
Kwa hiyo pesa unachukua kwa muhindi au muhindi anafanyaje yani?
Nachukua ng'ombe kwa mtu mwenye ng'ombe. Mimi nazungusha hapa, kipatikana cha juu ndio changu.
Kwa hiyo wewe unawapokea wale wakulima.
Yeah.
Ukiwapokea wewe unaweka.
Tunauzia.
Unaipushi. Ukiitoa unampelekea kule cha juu cha kwako. Mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Maisha yanaendelea.
Sure kali.
Lakini watu wanalalamika hela hamna, eti kweli?
Mwanangu imesha kwa sio. Kweli kabisa.
Lakini wengine naona watu wanasema wanaolalamika hela hamna, sio kwamba hawafanyi kazi inaonekana.
Wanafanya kazi lakini sio kivile kama kipindi cha nyuma.
Yeah, okay. Si utawala na utawala.
Utawala tunabadilika badilika, si unajua?
Yeah, of course. Yeah. Lakini tunabadilika na mazingira.
Na mazingira.
Si bado shavu naliona sasa wewe utalalamikaje na wewe una hela?
Hamna,
Wakati ukitoka hapa kuna bia sita pale nimeambiwa unaenda kupiga vitu nzuri tu.
Ng'ombe kama hii hapa hii. Tunauza 450,000.
450,000 kama ile.
Unaweza kafika mtu mwingine tena kwa muzia 470,000, 20 imeingia, msingi upo.
Na maisha yanaendelea.
Yeah.
Shukrani sana kaka. Wewe ni mshabiki wa timu gani? Simba, Yanga?
Mimi sio mshabiki wa Simba wala Yanga.
Wewe unapenda nini? Bondia.
Yeah.
Nani unamkubali sana bondia? Unamkubali sana?
Cheka.
Cheka, Francis Cheka wa Morogoro, unatokea Morogoro nini?
Yeah. Hamna.
Haina noma, nashukuru sana. Mnyama mmoja mkubwa sana, ng'ombe mmoja mkubwa sana ametoa kiongozi hapa. Mambo vipi kaka?
Safi, kwema.
Fresh, uko fresh?
Kama
Naona uko na ng'ombe hapa. Pugu Mnadani, mcheki mtu anaitwa Esau, naenda kwa mdau mwingine ana ng'ombe moja wa ajabu sana. Huyu hapa ng'ombe. Mcheki, bonge ya ng'ombe hili. Cheki dude kama hili hapa. Mambo vipi brother?
Salama jamaa.
Safi kabisa.
Salama kabisa.
Mambo yanaenda?
Bwana salama.
Kwa jina maarufu hapa Pugu Mnadani unaitwa nani?
Naitwa Rafael Simon.
Rafael Simon.
Au RPF.
Muone ng'ombe huyo, muone ng'ombe huyo. Muone ng'ombe huyo, cheki hiyo heavyweight hiyo.
Pugu.
Cheki mashine hii hapo.
Serikali Mali ipo Tanzania.
Kwa sherehe yote. Mali kama hii hapo unavyoiona. Hadi mimi inanizidi urefu.
Tunaomba tu Tanzania taifa lituangalie soko.
Pugu Mnadani, Pugu Mnadani wa Tanzania kuna mambo bora, mambo bomba sana. Niko na kiongozi. Ukitaka uijie mnyama hapa. Angalia mnyama huyo hapo, mnyama wa kweli Tanzania. Angalia hiyo kitu hiyo hapo. Hii kitu inapatikana Pugu Mnadani.
Usikose, njoo Pugu Mnadani, Uchunadani. Nadhani anabeba wanyama, anabeba wanyama brother.
Ndio, nabeba wanyama.
Aina gani?
Ng'ombe.
Ng'ombe.
Ndio.
Kutoka mkoa gani?
Natoka Mwanza.
Mwanza na?
Natoka Mwanza naleta hapa.
Kutoka Shinyanga, sehemu gani Mwanza?
Mwanza kuna Usagara inaitwa Misungwi Mnadani.
Busungu Mnadani.
Misungwi.
Misungwi. Jamani, ngoja nipande samani kidogo. Kama unavyoona Mtanzania mwenzangu, huyu ni amejiajiri mwenyewe, analeta wanyama kutoka Mwanza. Mwanza hadi hapa Pugu Mnadani. Anasema anatoka Misungwi pia, anabeba hao wanyama. Hao wanyama anakupa faida gani kaka?
Mimi ni transport na kodiwa.
Huyu anakodiwa, ana usafiri wake anakodiwa. Inakutoa sana?
Kawaida.
Sasa Watanzania blaza wanakuangalia. Kuna vijana ambao wanalala nyumbani kule, hawataki kujitumikisha, lakini unapowapa wazo leo hii wataamuka kuja kupambana. Hebu tupe fursa moja, fursa tu ambayo umeiona hapa, ambayo kijana anaweza kajiajiri kwa bei ndogo kabisa. Unaona fursa gani?
Kikubwa ni kujituma. Kikubwa ni kujituma.
Kujituma.
Fursa ni nyingi.
Nyingi ya.
Ni kujituma, ni kuchagua.
Kwa mfano ukiwa na mtaji wa shilingi ngapi unapata ng'ombe hapa?
Ng'ombe, unajua hawa ng'ombe unaweza ukawa na mtaji wa milioni 1 na ukafanya kazi.
Ndio.
Kwa sababu hizi ng'ombe tunavyobeba, hatubebi ng'ombe za mtu mmoja. Wanachanga watu 10, watu 5, watu 7 ndio wanajaza hii gari.
Okay.
Kwa hiyo wanakuwa kila mtu ana ng'ombe 5, ng'ombe 10, ng'ombe 7 hivyo.
Kwa hiyo wanapokuja hapa wanauzwa kwa bei ya jumla.
Wanapokuja hapa wanauzwa ng'ombe kwa bei ya jumla. Kwa hiyo wateja, unapoleta ng'ombe mnadani unashusha, wateja wanakuja wanachagua wenyewe. Kwa hiyo wewe hata huna stress kuhusu kuuza.
Okay. Kama mnavyoona Tanzania, milioni 1 inaweza kukutoa sehemu hii hapa ya biashara. Hii ni gari kiongozi anaendesha, analeta wanyama hapa. Zipo gari mbalimbali. Nashukuru sana kwa interview nzuri brother.
Hakuna shida.
Shwari shwari.
Hakuna shida.
Oya, mambo vipi? Fresh, wewe Simba au Yanga?
Mimi timu yoyote inayofanya vizuri.
Liverpool au Barcelona?
Timu yoyote inayofanya vizuri.
Haya bwana, hongera. Wewe hauna timu bwana. Haya haya.
Sana biashara zenyewe zinayumba kama hivyo nini. Tunakomaa kibishi.
Kwa Watanzania waje tu wapambane.
Wapambane hivyo
Kuja kufanya biashara natakiwa nianze na mtaji wa shilingi ngapi?
Hapa. Hata 500,000 unafanya tu.
Kwa 500,000 mimi natosha nafanya biashara.
Kawaida tu.
Fresh.
Fresh.
Japokuwa hela ndogo.
Hela ndogo.
Kila sehemu.
Ndio maana.
Haina noma, nashukuru sana. Wewe Biashara zinaendaje?
Fresh kabisa. Nashukuru Mungu.
Tuko na Watanzania, hii ni Nyumbani Kwetu TV.
Ndio.
Unaona, tuko hapa kwa ajili ya kucheki fursa za watu na changamoto ambazo mnapitia hapa.
Sasa karibu sana.
Asante. Changamoto gani ambayo mnaona hapa mko nayo sana?
Kweli hapa bwana, miundombinu ya mnada wetu sio mizuri. Miundombinu ya kibiashara ni mibovu sababu mnada mbovu, mikuta imeharibika haribika, akati wote mtu anaweza kufunikwa. Kwa mfano kama pale. Unaona ukuta ule pale ule. Jirani pamoja pale kubovu sana pale. Hata ng'ombe kigusa pale kuna anguka. Hapa na ukuta uko umeungwa, umebomoka. Geti yetu ile hapo. Mazizi kwa mabovu, ng'ombe kuweka zinatoka.
Okay.
Kufungia ng'ombe yani ukishafungia ukitoka ng'ombe zinatoka. Mazizi mabovu.
Sana. Okay.
Yes.
Sasa Watanzania wanazidi kukuangalia, kuna Watanzania wamelala, vijana kule na umri mdogo. Unawapa mawazo gani kuhusu hao vijana waliolala kuja huku kupambana na maisha japokuwa yana changamoto mbalimbali?
Kwa kweli mimi na si vijana kwa nyumbani, hii fursa Magufuli
Na hii kitu bana ina shida, hii kitu fulani ina shida hapa.
Ndio.
Lakini jambo kubwa ambalo tulikuwa tumekuja nalo ni changamoto tu kuamsha vijana ambao wamelala.
Nashukuru.
Nashukuru sana kwa nani, kwa tathmini kiongozi.
Hamna neno.
Wewe ni Barcelona?
Mimi mzee wa Man U.
Man U.
Yes.
Man U inakapigwa katoka UEFA.
Ni kweli Man kapigwa katoka UEFA na leo tunategea kushinda.
Leo Man U na Man City usiku.
Tunashinda leo.
Inakuwaje leo?
Tunapiga mtu leo.
Kweli?
Alright.
Kweli?
Pamoja sana.
Mimi nitakuja kesho.
Wewe njoo tu.
Mimi naweka bia 4 ujue.
Mimi nitaka bia 6.
Bia unakunywa?
Mimi 6.
Nani?
Na mikopo tunaomba mikopo. Sisi wananchi tu wana watu ambao tunahangaika, vijana tunataka mikopo.
Pugu Mnadani kiongozi anataka Haina noma.
Tunataka mikopo. Watu tunahangaika, tunatabika na maisha.
Mkopo utatoka sasa, maana naona biashara nao ngumu.
Mpaka mimi na kiwanja naambiwa nina kiwanja, eti nidhamini kiwanja, sina kiwanja, nifanye nini?
Haya, nashukuru sana kiongozi. Sasa vijana wataona maisha magumu.
Natabika natabika tu nikiomba hata 10,000 kupewa mna.
Hamna.
Shida mpaka nifanye kazi, kazi gani?
Ana wako eh? Okay, nauza kwa shilingi ngapi?
Hao kwa laki sita sita.
Laki sita sita. Kwa mtu muuzaji, kwa mfano mtu akija kuchukua hapa ana faida kubwa eh?
Ana faida kubwa, unaweza kununua garagaja afu ukaja kuuza. Unaweza kununua kwa mkulima ukaja kuuza kwa garagaja.
Ah, okay. Na bado inakuwa na hela.
Bado inakuwa na hela pia.
Ah, okay.
Na sisi tunanunua kwa
Au kama 600,000 au.
Au laki sita, laki sita sita.
Yeah.
Nataka milioni 1 laki 2 hao.
Lakini biashara unaionaje siku hizi?
Biashara ni nzuri.
Ni nzuri.
Riziki. Utawala Magufuli safi.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Vitambulisho cha lamba.
Kila kitu.
Mambo ni moto.
Ah, mambo ni moto.
Naona hata shavu.
Yaani kwa mvivu upate hela utawala.
Mvivu ndo analalamika.
Kama una hela, kama ni mvivu wa kazi, lakini kama unachapa kazi, mwanaume asifi yani kulegea legea.
Legea, anasifiwa kazi.
Anasifiwa kazi bwana.
Kwa lazima ukomae.
Ukomae.
Nashukuru sana brother.
Mambo ya raha raha tutakaa kivulini kupiga ma story nyingi na nini.
Na hicho nilichotegemea kuja hapa Pugu Mnadani.
Matumizi bwana.
Watu wapewe moto.
Nyama choma muda si mrefu tuende kale nyama choma za kutosha.
Watu mnahamia kule.
Bia kila kitu safari laga
kama yote. Watu wanamaliza. Naona na jasho la bia hilo. Haina noma, shukrani. Bado tunaendelea Pugu Mnadani. Tuko na wabishi, tuko na wakulima ambao wanaleta ng'ombe hapa Pugu Mnadani. Wanatoa changamoto. Ng'ombe anauzwa hadi 600,000. Wewe kijana Mtanzania, hebu.